Yes, hii ni video ambayo nimekuwekea hapo chini na muonesha Chief Goodlove akiwa na Jojo, mfanyabiashara mkubwa wa Dodoma ambaye amempoteza kijana wake Grayson siku kama 3, 4, 5 zilizopita hapo nyuma. Sasa Godlove alienda na kumpa pole, lakini pia kuweza kuhudhuria kwenye kaburi la mtoto Grayson. So Grayson alikuwa ni miongoni mwa watoto ambao wanapendwa sana na Chief Goodlove. So mpaka umauti unamkuta Grayson, Godlove alikuwa ni miongoni mwa watoto ambao yeye anawakubali sana. So kuna video jana ambayo nilikuwa nimeupload hapo chini ikiwa inaelezea ni kwa namna gani ambavyo Godlove ameguswa na kifo cha mtoto huyo, na ameweza kueleza kwamba binadamu wameshavuka katika level za binadamu, wamelukwa na utu, sasa hivi wanafanya vitu ambavyo ni vya kinyama zaidi. Sasa hii ni video ambayo inamuonyesha hapo Godlove akiwa na upendo na huyo mzazi mwenza wa yule mtoto. So Godlove ni baba mlezi wa huyo mtoto. So ni mtu ambaye anamkubali sana Mariam Grayson. So yuko hapo. So make sure unaangalia video ya kwanza ambayo nilikuwekea Godlove akizungumza chanzo cha mambo yote ya kutokea. So ni hivyo. Sasa angalia hapo upendo wa Godlove kwa huyo mama wa huyo kijana.
Naomba ujikaze mamangu. Haki ya mtoto itapatikana muda sio mrefu. Nani leo? Jojo. Najua vile unavyojisikia. Najua maumivu ulionayo. Wote tunajisikia maumivu, lakini wewe mama wa mtoto ndio unayejisikia maumivu zaidi yetu. Nakuomba, naomba nipe muda mchache tufuatilie hili swala. Ukweli utabainika na wabaya watakamatwa, kila kitu kitakuwa sawa. Unanielewa mamangu?
Jolly bestie smiling face with hearts. For Jolly best.
I say, ne, we have God.
Na Godlove amesema kwamba tuachie kazi jeshi la polisi. Of course, jeshi letu la polisi limekuwa likifanya kazi nzuri sana na limekuwa likitoa vyanzo vyote vya taarifa kama hizi ambazo zinakuwa zina utata. So hongera kubwa sana kwa jeshi la polisi la Tanzania, linafanya kazi nzuri. Sisi kama vijana pia tunalipongeza na tunawashukuru na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu wazidi kufanya kazi nzuri zaidi ya hii. Yani Mungu awape uweledi, awape afya njema, walinde, waendelee kufanya kazi vizuri. So Godlove pia ametusihi vijana wenzake kwamba tuiache jeshi la polisi lifanye kazi yake, na pale ukweli ambapo itakuwa imegundulika basi kila kitu kitawekwa wazi na yeye mwenyewe pia ataweza kuzungumza mambo yote ambayo yametokea kuhusu sijui bodaboda, sijui kuhusu nini. So lakini aliweka kipengele kwamba duniani kuna chuki. So kuna vitu vingi ambavyo mamake Grayson alikuwa anavipitia. So tunasubiri uchunguzi ukamilike and then Chief Goodlove aje hapa kutuambia na kutueleza.